Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana. Karima Story pia na yeye akaweza kupata ile video ambayo inamuonesha Esma Platnumz akikatika kweli kweli siku ile siku ya tumewasha siku ya juzi, au sio?
Tumewasha. Yep.
Ambako Esma alionekana anakatika kweli kweli na Aristotle ndo alikuwa anachukua hiyo video.
Wanachukua video pale
So Karima Story na yeye bwana akaja akaleta kwenye akaunti yake na kuwa ameandika bonge la caption kutokana na kiuno cha mwanadada Esma Platnumz.
cha mwanadada Esma akionyesha uwezo na utaalamu wake.
Kuonesha uwezo wake jinsi ambavyo ulivyo mzuri. Unaweza kukuta mdada ni wa moto hata kitandani.
Of course kwa wengine wana maintain kila sehemu, yani kucheza anajua huko nini.
Eh? Kwa nini sasa Msizo alikimbia? Msizo alikimbia tabia.
Matabia ya mwanamke kwamba ana kiburi, anajikuta ni mwanamke fulani ambaye atakiwa anavimba kwa jina la kakake, alikuwa anisikilizi.
Inawezekana pia labda alikuwa labda labda Esma anavimba kwa sababu anajua yeye ni fundi.
Sio sema kwamba kiburi kwamba ustaa, ule jina la kakake anataka awe yeye, lakini mwanamke naye akasema kwamba yeye yule jamaa tulishindwa kukutana kwa sababu alikuwa anataka mambo, anataka mara pesa, anataka tutawale, anataka mimi si alikuwa hapana, hatuwezi kufika huko.
Karima Story akaposti hiyo video. Hebu tuangalie kwanza hapo video hapo.
Waambie aliposikia Simba, waambie aliposikia bwana, waambie aliposikia watoto Temeke.
Esma, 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 Esma.
Nasema watoto wa Temeke kwa staarabu, ikupi tena hela utafika nazo salama.
Aristote. Mama, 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 mama. Watu tuna enjoy Aristote.
Tanzania mtoto ustaarabu sana,
Esma na mauno ya Aristote.
hata upige urejeo utafika nayo sana.
Mama, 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 Yuda kama Yuda.
Vizuri nasikia hii hivi, ni kweli nasikia wewe bwana vizuri, sababu nasikia hivi, mbona nasikia vile, nasikia hivi jamani, nasikia vile kibama de sana chula kirukaruka ndani ya de.
Esma nayaweza Aristote mzee wa vikao. Esma na Singeli. Esma na Singeli Aristote.
So kama ambavyo umetoka kuangalia, Karima Story akaja akasema kwamba mwishowe uvunjike kiuno bure. Esma, sio kwa mauno hayo bwana. Kama umepokea vikoba.
Unacheza kwa hasira, umepokea hela, Wanafurahia.
Kama umepokea vikoba. Au wanawake wakipokea vikoba aga ni moto.
So unajua zamu yako, jina lako limefikiwa, zamu yako unakuja kupokea kiasi cha pesa. Hiyo siku burudani.
Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba sijui wanatumiaga kamera gani mastaa wetu bwana. Ukiona picha zao unaweza kopa hela ukanunue dawa za kupunguza tumbo. Kumbe hawakufikii hata robo kwa shape.
Of course.
Eh?
Unajua huku mtaani kuna madada ambao ni wazuri, kuna madada ambao yani sio star, ana shape nzuri, ana kila kitu kiko fresh, lakini yeye mwenyewe tu anakuwa hajiamini, anakiangalia watu wale mtandaoni anasema da, si huyu mdada mzuri, mdada, kumbe hapana, unamzidi uzuri.
Eh.
Unamzidi kila kitu. Wengi sana, sio akina Esma tu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba umeona Yaani hata mimi huwa najiuliza hivyo hivyo. Watu hawa mbona shepu zetu sisi hazionekani hivi?
Tofauti na wao.
Hey. Hawa watu wenyewe ni wa nani? Kwa sasa kwamba kweli nimekuona mshauri wangu. Kwa sasa kwamba mi hata nishakopa mwenzangu kununua, kumbe hazifanyi kazi. Bora niende zangu tu mazoezi. Kwamba huyu alishakopa na hela akaenda kununua, lakini kumbe
Hadi hela za kwenda kununua ili hakuna issue yoyote inayofanyika.
hakuna issue yoyote. Kwa sasa kwamba mimi nimeona mapaja tu kama maganda ya limao.
Okay. Mapaja ya Esma, maganda ya limao, jamani,
Kama eti maganda ya limao. Huyu mwingine akasema kwamba angalia vizuri wewe. Kwa sasa kwamba mimi nimeona nyama nyama za mgongoni zimeruna.
zimejilun, zimekuwa nyingi.
Huyu mwingine akasema kwamba kigumu kama maisha yangu kiuno hicho na mapaja yake alivyo na mabonde mabonde. Kwa sasa kwamba mbona sioni kitu, naona matutatuta tu. Anasema unapata wapi ujasiri wa kukatika wakati hana kodi ya kikatikio? Chura.
Kwa maana yake unajifua, unazungusha.
Kwa Esma ana chura.
Ana kipo kidogo. Chula chula zipo, sio kubwa ile, ni ile ya wastani ambao watu wengi waga wanataka wanaume walio wengi.
Okay.
Ya wastani, sio kubwa, sio ndogo, ile ya kati ni fresh.
Huyu hapa anasema kwamba hivi Aristotle ana matatizo gani jamani? Hata kama ni uchawa au huu hapana umezidi. Kwa sababu kwamba hayo mapaja ndo maana halisi ya msemo wa bonde kuinama.
Kwamba wabonde kuinama. Msemo wa wabonde
Mabonde kuinama, mabonde kuinama, mabonde kuinama.
Ndago iko hivyo kwamba mabonde wabonde kuinama. Maana yake ni msemo gani?
Mabonde kuinama, yani kwa mtu anaishi bondeni anasema anaishi kule mabonde kuinama.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba hayo manyama uzembe sasa kama yangu yani. Hebu anasema kwamba manyama uzembe kama yake yani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi Aristote ni mzima, ni mzima kweli?
Sababu huyu ni kama dadake.
Sasa kwamba, Hizo zinazoning'inia ndo watu huziita tuliza mtori, nyama zipo chini.
Alafu anashabikia.
Au
Zinazoning'inia.
Sasa kwamba milima na mabonde mimi ndicho nachokiona hapo. Kwanza kwamba sasa ulikuwa wapi kukatika hivi kwa Msizwa mpaka akakuacha?
Hawakukutana. Msizwa alichengana mahali sehemu fulani hivi, mambo yakawa yaendi fresh, wakabidi wapigane chini, kila mtu akachukua time yake. Kwa hiyo manake ndo maana hawapo wote.
Kwa sababu kwamba kuna kucheza mziki na kukung'uta ushuzi. Anasema kwamba siku nyingine usirudie kukung'uta ushuzi mbele ya watu.
Kwa maana hicho kama amefanya pale
ni kukung'uta ushuzi.
Jamani.
Kwa sababu kwamba wanaume wa daa bwana, baada ya kumbambia wao wanapiga kelele tu na kama kasuku.
Kwa hiyo Aristote baada ya kumbambia Esma, Mama, mama, mama.
Yeye anapiga kelele.
Anashangaa baadaye nenda ukacheze na mtoto pale, yani mpige ni hata kama dada yako pita hivi.
Kwa sababu kwamba manyama akashindwa kuyatoa paja kama nguruwe dume. Hey. Kwa sababu kwamba hipsi za tumbo hizo, kiuno kigumu kama ngumi ya Mwakinyo. Kwa sababu kwamba mauno mbele ya baba wa kuvigia. Du.
Of course pale unajua Kitamaduni za Kiafrika
Shamte alikuwepo pale. Alikuwa anatakiwa asimame.
Sio vizuri.
Kwa alikuwa anatakiwa asimame.
Asitishe kabisa.
Lakini pale silikuwa ni vibe.
Hata kama ni vibe, yani unajua kwamba tuna mama yupo na baba yupo. Kwa hiyo itakuwa kidogo nisifanye kitu chochote.
Kushamtazama yeye ndo aliyekuja huko.
Maanake walikuwa kule sina nini wote walikuwa ile tunaitaga ni kule VIP.
Sasa mara Uncle Shamte anasukuma kidogo, anashangaa ameshashika cha mtoto.
Si ndio hapo sasa changamoto. Kwa hiyo alafu mtoto yeye mtoto kashajiachia anacheza tu yani anakata hawazi chochote yani kwamba huyu hapa ni mzee wangu nini. Ndio hivyo Uswahili mwingi siku hizi ndugu yangu utafanyeje? Utafanyeje sasa?
Kwa hiyo pale wewe unaona amevunja heshima.
Amevunja heshima ya of course kwa sababu kucheza mbele ya Uncle Shamte.
Lakini Uncle Shamte pia ndo kaja huku kwa vijana labda.
Walikuwa pale wote. Yaani maanake ile sehemu walikuwepo wote. Wakina Mama Dangote alikuwa pale, wakina yani wote ile wale watu wakubwa wenye majina yao.
Okay.
Baada ya kwenda kupiga yowe kule na watu wengine ikabidi waje wakae karibu kule hivi ni wanapata burudani. Kule VIP tunasema yani. Sasa ndio hivyo akajiachia mtoto wa watu akawa anacheza kwa nguvu zote.
Kwanza kwamba jamani, kama mwanamke una mashimo mashimo hivi kwenye mapaja usivae nguo fupi cause una kwamba cause ani, kwamba una certificate na maana gani sijui. Kwa sababu kwamba ila Tanasha kajiachia sana jamani. Majirani, challenge ya viuno. Tuone haya mambo.
Kiuno challenge.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.